Mbunge wa Ngara Ndaisaba Ruhoro ameilalamikia serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kuhusu kutokamilika kwa barabara katika jimbo lake, huku akieleza kuwa imekuwa ni ahadi ya miaka 15 iliyopita. Ruhoro ametishia kulala juu ya meza ndani ya ukumbi wa Bunge ili serikali itambue kwamba wananchi wake wana uhitaji wa kujengewa barabara.
Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Ngara tuna barabara tulioahidiwa muda mrefu sana kwa zaidi ya kipindi cha miaka 15 iliyopita na serikali haijaanza ujenzi. Na hii ni barabara ya kutoka Murugarama kwenda Rulenge kwenda Tembo Nikeli kwenda Kumbuga mpaka Nyakahura. Barabara hii serikali imeahidi kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Wananchi wameshafanyiwa tathmini lakini fidia haijatoka. Naomba nisimame hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wamesubiri sana. Kwa unyenyekevu mkubwa naiomba serikali ihakikishe inakwenda kulipa fidia kwa sababu wananchi wamesubiri na wamechoka. Lakini mkandarasi ambaye ameshapatikana sasa awezeshwe, apewe fedha, aende aanze kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami. Wananchi wangu wamesubiri sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na kuna mbunge alisema mpaka pigane ngumi humu bungeni ndipo mjue kwamba barabara inatakiwa kujengwa. Kuna mbunge alisema mpaka aje abebe siwa hapo aondoke nayo yeye nje ndipo mjue barabara inataka kujengwa. Na mimi nasema mpaka nipige sarakasi hapa mezani ndipo mjue wananchi wangu wanataka barabara. Au nilale hapa mezani ndipo mjue kwamba wananchi wangu wanataka barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi barabara ambazo zilishaahidiwa na zikawekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu zipewe kipaumbele. Na barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika inakwenda kwenye eneo ambalo tunachimba madini ya nikeli. Kama barabara hii haitajengwa, nikeli inachelewa kuchimbwa.